Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali katika dini yetu. Kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqhu tahawulat, mabadiliko ya nyakati, ya hali. Kwa kadri tutakapokuwa tunazijua ndio wepesi wa kuendana na hali zetu za kiimani. Tulikuwa tukizungumzia masala ya an-namatul awsat, ndio kina nani katika fiqhu tahawulat. Tukapata kuwajua, tumeambiwa kuanzia masahaba, kuja khulafa arbaa, kuja albayt rasulillah, kuja duatul manhaj almu'tadil, walinganiaji katika mfumo wa kati na kati, sio tashdidi wala tasahul. Tukuja kuona ndani yake pia katika madhahibi alislamia, tukazungumza madhahibi ya kifiqhi al-arbaa maarufa, kwa sababu yote hayo ndio yanaunganisha kuwatambulisha an-namatul awsat, watu ambao wakati wakati na uadilifu. Kwa tawfiki Mwenyezi Mungu tumejaliwa kuelezea kwa uchache madhahibi muathira yaliyopo na madhahibi mundathira nani walikuwa wakiyashika. Kwa hiyo utaona kwamba kwa uchache tumeweza kudiriki kitu, kukumbushana. Na masala haya tuyajue kwamba lam yataayan ahlu almadhahib alislamia faqat, bali kila wakati inapokwenda kuna watu wanashika hizi sifa. Muhimu ni kuwa na hizi sifa za annamatul awsat, kwamba watu wa uadilifu na waliokuwa na kati na kati, wasiokuwa na matatizo na tashdid, kwamba siku zote wanaweka ahamiyatu sharia mbeleni mwao, hata tandarija al-umur, mpaka mambo yaende katika mfumo unaotakiwa kwa kidogo kidogo. Ama ukikuta watu wako katika sura ya ghulat na mujazafa, mambo ya kupetuka mpaka na kufanya ghuluu, mpaka ikawafikia kwenye kuingia katika ifrat au tafrit, basi hao sio katika an-namatul awsat, na pia ni kitu ambacho hakiendani na aimmatul athhar mimman nahaja manhaja an-namatul awsat. Hakuna jambo kama hilo. Uone hiyo ni kopi nyingine, ima kwa njia ya fitna au kwa njia ya tughyani nafsi, kama nafsi nayo inataka ijulikane. Kwa hiyo kuna mifumo wanaiandaa kupinga yale ambayo yalikuwa wazi na kwenda kinyume na yale ambayo yanajulikana, ili kwamba na yeye aonekane yupo. Sasa leo tutaanza kusoma baada ya kuwa tumewatambua an-namatul awsat ndio nani. Sasa tusome mauqifi zao katika ile hali ya kupetuka mpaka au katika hali ambayo ya kudhireu mambo, yani mawaqifu an-namatul awsat. Heading yetu ya leo kwamba ni mawaqif an-namatul awsat, misimamo ya watu wa sawasawa, min taraf al-ifrat wa tafrit, kutokana na hizi ncha mbili za ifrat, kupetuka mpaka katika kufanya, wa tafrit, na kupetuka mpaka katika kuacha kufanya. Ili sasa tujue msimamo wao ndio uko sawa Na unaendana sisi leo hii tukitaka kuufananiza, ndio maudhui yetu ya leo tunaenda nayo, alqudwa wal uswa fi suluki ahli an-namat al-awsat, yani ule mwenendo na muigo wa ahli namat al-awsat uko vipi? Anatuambia hapa shekhe, kana mawqifu ahli al-ifrat au at-tafrit munazaa. Wao ndio siku zote wako namna hiyo. Kwa hiyo kwanza unapata picha kwamba siku zote ukiona mtu kwenye jambo la kheri anaingiza magomvi, basi ujue ni katika ahlul ifrat wa tafrit, ni katika watu ambao wanapenda kuharibu mambo au ni katika watu ambao wanadharau mambo. Kwa sababu kama tulivyosema, ifrat ni mujawazatul haddi fi al-fi'l, wa tafrit mujawazatul haddi fi tark. Kwamba utaona kwamba hawa wako namna hiyo, wanapenda nini? Sifa yao kubwa munaza, mabishano bishano, magomvi magomvi. Wewe utakufanya hivi, mtu akishaongea kidogo, hii sivyo, kadha kadha ndo ndivyo. Wakati ipo njia ya kuelekezana kwa uzuri, bwana, mimi masala nimeyasoma hivi, ndugu yangu, wewe unahisi vipi? Au umesoma vipi? Ukazidisha faida. Ndio walikuwa wakiishi ulama alqudama, maulama waliopita walikuwa wakiishi namna hiyo. Watakutana lithi, wewe umetoa dalili ya hivi, mimi nina dalili ya kadha wa kadha. Abu Yusuf, wewe umetoa dalili ya hivi, mimi nina dalili kadha kadha, unasemaje? Wanakaa watu wanafanya hoja, sio kama podium kisha au media ukaita mara nyingine na waandishi wa habari, lugha zinazotumika sizo. Mtu anaambia mbona unafanya ushamba bwana? Sasa wewe mtu mwenzio mko katika field moja, mnafanya kazi moja, unaambia mtu anafanya ushamba. Sasa kama ajui, ni jambo la kuelekezana. Sasa hizi ni hali ambazo zinaletwa na watu wachache, zinaingia mpaka kwa watu ambao tunawajua ni watu wazuri, kwa lengo la kuharibu. Kwa hiyo misimamo ya ahlul an-namatul awsat haiko katika hii ifrat na tafrit, ambayo tumesema dalili yao kubwa nini? Munazaa, magomvi, kupenda makindano makindano. Innal ilma yazku bil ahwali wala yazku bi kathratil jidal. Ilmu ile siku zote inatakasika na mtu aonekane kwa daraja juu kwa kufanya, kuishi ndani ya zile hali ya ilmu, lakini sio kuweka mambo ya bishano, huyu ajui, huyu afanye hivi, mimi nitamrudi kila mmoja. Sio katika masala ambayo yanayoitakasa ilmu. Kwa hiyo akasema kwamba ahlul nasat wako nyuma kabisa fi munazaa, wao daima fi itidal wa tawassut mashru', au katika ukatikati ambao mashru' ulioshariwa. Si kwamba na wao hawawi wakali, ikikosoa sharia wanakuwa wakali, kama ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana ihmarat aina, ilikuwa anaingia uwekundu macho yake idha ukhtiya, pale patapokuwa pamekosewa, fi amri dini, katika jambo la dini, lakini hawakubeba hikdi, hawakubeba chuki katika mioyo yao, walikichukia kile kitendo kibaya na sio kumchukia mtu. Sisi tumegeuza leo, huchukii kile kitendo kibaya cha mtu, unamchukia yeye mwenyewe kwamba huyu kadha kadha, ndio maana uko tayari kufanya fitna, kufanya ubaya. Sasa hivi sio msimamo wale walio bora waliotangulia. Tukitaka tupate msimamo wao, tuishi kama wanavyotuelezea ulama. Walihadha kana la budda, anasema Sheikh kwamba na hili lilikuwa hakuna budi sasa lirijali namat al-awsat min ittikhadhi mawqif ash-shar'iyya, kwamba hawa mawaqif ash-shar'iyya, hawa namat al-awsat kuenda ule msimamo wa kisheria. Lakini nini msimamo wa kisheria? Tahfadhu dimaa al-muslimin, unahifadhi damu za Waislamu, na kuhifadhi damu za Waislamu wa maqama nubuwa, na walikuwa wanahifadhi maqama nubuwa, ile heshima ya mtume. Yani wewe ni representative wa mtume, maana tunaambiwa ulama warathatul anbiya, wanachuoni ndio warithi wa mitume, na tunaambiwa wanajamii wote akrimul ulama, wakrimu ulama. Hasa ulama gani ukakirimiwa na wewe haujajiweka katika mazingira ya nini, ya wiratha?
An-nabawiyya, hujajiweka katika mazingira kwamba wewe ni mrithi wa mtume. Imekuwa maneno yako, vitendo vyako, wewe ni mtu wa kushawishi watu, kutia fitna, sio mtu wa kurekebisha, maneno ya kejeli yasiyokuwa mazuri ya kuzungumza. Halafu hapo tukuita wewe ni shekhe unafaa. Itakuwa kama mzee wangu yule Said Ahmed anavyosema, kuna shekhe na shehe. Sasa labda utaingia katika kampuni ya mashehe kwa ile he, sio kwa khe. Maana khe ni fadlu wal ihtiram bil ilmi au bikibari sin, hiyo ndio maana ya shekh. Lakini ukiwa katika ile shehe kama ni mshangao upo upo tu, kwa sababu hivi ndio walivyokuwa wenyewe salafu salih, walikuwa wavumilivu. Hata mara nyingine wanakosewa mbele yao wanavumilia kwa ajili ya kulea, maanake ulezi sio jambo jepesi. Kwa nasa wao walikuwa wao wanaangalia sana sheria kwa lengo la hifdhi dima muslimin, kuhifadhi damu za Waislamu, wa hifdhu maqami nubuwa, na kuhifadhi heshima ya Mtume swalla salam. Kwa kitu gani? Minal fasadi wal ifsad, katika kuharibu, katika kuharibika na kuharibu. Fasadi maana yake ni kuharibika, yani wao walikuwa wakijichunga wasiharibike wao wenyewe, alafu pia wasifanye nini? Ifsad, kuharibu wengine au kuharibu vitu vingine. Walikuwa wako mbali na jambo kama hilo. Anatuambia shekhe, wa hadha, na hichi tunachokizungumza, ma fa'alahu haulai rijal, ndio walifanya hawa vidume wao waliotangulia, kwamba walikuwa ni watu ambao hawana ifrat wala tafrit, hawapendi munazaa kabisa. Na sisi tunakulia kule tunapata akili mpaka tuko tukuzuiwa ile dialogue mbalimbali na mashehe zetu kwamba haina haja kubishana. Wewe dhihirisha ilmu, hidayah iko kwa Mwenyezi Mungu, anataka kuchukua ile ilmu achukue, sio taka basi, lakini haina haja kufanya makindano. Mimi sasa nimuonyeshe tufanye hivi kadha kadha. Nahwu yenyewe hajui, haiko katika sura kama hiyo. Wewe unajua waongoze watu, ndo inatakiwa sisi tuleane sana nyoyo, kwa sababu nyoyo ndo mahalu nadhari rabbi, ndo sehemu Allah anapaangalia. Aangalie kwamba pronunciation zako ziko vizuri. Sijui kuna watu Mtume sasa pia alikifuatisha mpaka lugha zao, kama inavyojulikana ile laysa min birri fi siyam fi msafar, watu hawawezi kutamka al katika kabila moja la Waarabu, hawezi kutamka kusema laysa albirru fi safari khairu fi safari, siyam fi safari khair, yani kufunga safari sio. Akawa anasema kwa mim laisa mbirru msiyam fi safari, na Mtume alikiwafatisha hivyo hivyo kwa lugha yao, akizungumza nao anawazungumzisha nao hivyo hivyo. Hakadha kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwamba wao ndo walikwenda namna hii. Muabbaru anhum fi fiqh tahawulat, hawa ndo wanajulikana katika hii zama za mabadiliko kwamba ni watu wa kati na kati, annamatul aus, watu wa kati na kati, hawana ifrat wala hawana tafrit, watu wa kati na kati. Na ni jambo gumu sana kuishi katika mazingira kama hayo, kwa sababu mara nyingine inakuja nafsi, nataka na mimi niwe mkubwa, nataka na mimi nionekane mimi ndo nimefanya bwana hili jengo lote, nimefanya kaza, mimi ndo nimefanya, nimesomesha bwana. Mimi nakumbuka kuna mmoja katika wanachuoni hapa hapa maarufu sana, yeye ndo kaandika kitabu na kakiweka vizuri, lakini akampa shekhe wake, yeye ndo jina lake lidhihirike. Hapo tunamjua. Kitabu kikaandikwa, alotunga ni mzee wetu marhumu Sheikh Junaid, na kati yeye aliyokiandika ni mwingine, yeye kampa tasihi na kaambia shekhe, jina liwe lako, mimi ndo nini, kwa sababu hawataki ile ulu. Anajua Allah anajua kwamba yeye ameshafanya kile, kashatoa mchango wake katika jamii kwamba kinafanyika kitu fulani, haina haja kwa mimi sifanye nijue yani kadha kadha. Hizi ni njia ambazo za wale ahlul munazaa, kwamba kuonyesha mimi hapa nipo na mimi nishinde. Wewe fanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua nini ulichokifanya. Ndio maana hapo ikhlas ni jambo gumu kuishi ndani ya ikhlas, sio jambo jepesi nyepesi. Nao ni nani? Walladhina intabaqa alaihim ma'na alhadithi alladhi akhrajahu Ibn Majah fi musnadi fi sunanihi an Abi Musa.
Kuna riwaya inayoelezewa annamatul awsat ndo nani, ambayo tutaisoma punde. Kwa Mtume sasa aliwabashiri katika hii riwaya ya Ibn Majah kutoka kwa Abi Musa Ash'ari. Kwa Mtume anasema, Abi Musa atuambia hadathana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, siku moja Mtume alituambia sisi, inna baina yaday saa la haraja. Wakashtuka masahaba kwamba anasema kati ya kuwepo mimi mpaka kuja kiyama, kuna uongo mwingi hapa kati ya kuja mimi mpaka kuja naye. Na masahaba wamesoma mbele yake kwamba uongo ni kitu kibaya zaidi. La inma yaftaru alkadhiba almunafiqun, kwa sababu ukifanya mambo uongo wako unaingia katika daraja ya nifaq. Wanafiki ndio wanapenda kuzungumza mambo ya uongo, ku create vitu, kitu akipo yeye anakiunda unda, au akipata ile ncha kidogo tu basi anatengeneza faili zima ile kwamba kulipamba. Hawako hivyo wao. Waliulizwa mambo makubwa kwamba mtu anaweza akateleza kuzini, anaweza kuteleza kuiba. Naam, kwa concept ya kibinadamu kwamba inawezekana, kwa sababu binadamu ameumbwa na mazingira ya kughururiwa. Lakini je, kidhbu, kusema uongo ni jambo ambalo hajakubalika kabisa. La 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 yakdhibul mu'min, hasemi uongo mu'min. Kwa hiyo sasa wakashtuka maswahaba, wakamuuliza Mtume, sababu la haraji daima inajulikana ni jambo ambalo la uongo au la fitna. Wakamwambia, wamal haraji ya Rasulullah, ni nini hiyo haraji yewe Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia? Wanara annahu alkadhib, tunaona kwamba ni jambo la uongo hilo, yani kama iko katika sura ya uongo uongo. Mtume akasema la, qala sallallahu alaihi wasallam alqatlu, akasema Mtume nini? Kuua. Hiyo ndio haraji yenye anakwambia baina mimi mpaka kuja kiyama, watu hapa watakuwa wanauana uana. Na sababu kubwa nini? Kutostiki katika sharia ninaoiacha mimi. Qalu, wakasema wama yakfina an naqtula kulla amin kadha wa kadha min almushrikin, hivi kwani haivi kwetu sisi sawa kuwa tunaua kila mwaka miongoni wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu? Wanamwambia Mtume sasa. Mtume akasema laisa dhalika, sio hilo. Kwa maana yake wanamwambia kwamba ikiwa kwamba watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, tumeambiwa na dini yetu tuwapige vita, tuwatoe, hili haitosheleza kwamba itakuja zaidi kwamba watu mpaka wanaenda kwenye katl, kuua. Sasa akasema laisa dhalika walakin qatlakum anfusakum, ni kule kuuana nyinyi kwa nyinyi. Qatlakum anfusakum, kwamba ni kule kuuana nyinyi kwa nyinyi. Qalu wa ma uquluna ya Rasulullah, hiyo akili zetu ziko wapi time hiyo mpaka tunauana sisi kwa sisi? Mtume akawekea wazi kwamba innaha tukhtalasu amatu uqulu ahli dhalika zaman wa yuakharu laha haba'un minan nas yarawna annahum ala shay'in. Hii ndio shida pia hata wakati wetu ipo. Mtu anasema vipi kwamba tukhtalasu, zitatekwa, yani zita kama ikhtilasi, maana yake ni kuchukua kitu kwa uficho sana, kukinyakua kitu kwa uficho. Na leo utaona akili za Waislamu zinatekwa sana kwamba nyinyi watu wa kuridhia, au nyinyi watu wa hivi bwana, nyinyi yenu peponi bwana hapa, yani yukhtalas, ile akili inatekwa. Akamwambia yukhlasu amatu uqul ahli dhalika zamani, tutatekwa akili za wote au watu wa nini wa zama hizo. Wa yuakharu laha, na itakuwa kwa wao kuna kuja kitu kufanyika ambao ni haba'un minan nas, watakuwa ni watu ambao wale la maana wanafanya, lakini inakuwa haba. Yuakharu laha haba'un minan nas, watakuwa wao wanatanguliziwa, maana watachelewa watu wa maana, watatanguliziwa watu ambao sio wa maana. Yarauna annahum wala shay, au watu wanaona oh, tuko katika juhudi kubwa sana, wana sisi ndio maana yake, si tunaondoa munkar kwenye dini bwana. Bwana, huo munkar tunaondoa munkar bwana. Ondoa munkari upatane na ndugu yako, unaondoa munkari Unakata udugu, unaondoa munkar, unaua wenzako, unaondoa munkar, unafanya watu wapate njaa. Kwamba yarauna shay'in. Na ndio maana akaambiwa mtu katika Qur'an kwamba aonyesha akhsara a'mala wa alladhina yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao wanahisi kwamba wanafanya mambo mazuri, kumbe ilhali kwamba wako ni akhsarina a'mala, ni wenye kupata hasara katika zile amali zao. Kwa hiyo Mtume alishaweka hawa sawa. Wama urahum illa satudrikuni wa iyyakum, na mimi sioni hao kwamba watakudiriki nyinyi na sisi. Maana anakusudia zitakuja nyakati, zitakuja nyakati. Sasa kwa tabia ya watu wakiwa wameambiwa jambo la kuhofisha, wenye kutaka kheri wanajua, wakaanza wamal makhraj, haya matokeo yetu ni nini? Wamal makhraj li walakum minha, ni kipi cha kunusurika kati ya mimi na nyinyi? Abu Musa Ash'ari baada ya kumaliza maneno ya Mtume ndo anaambia sasa tutanusurika vipi na sisi na nyinyi? Fi maahida ila nabiyuna sallallahu alaihi wasallam. Na kupomaliza kuambia na Mtume akakaa wenyewe, haya nini njia ya kutoka na hali kama hii nyinyi na mimi, kwa haya ambayo Mtume ametuahidi, maana amesema yatakuja. Akasema, wakajibishana kwamba illa an nakhruja kama dakhalna, basi tutatoka kama tulivyoingia. Ulioingia vipi? Maana kama vile ulivyozaa, maana watu walipozaa wako safi, maana kwamba watakuwa hawashughuliki na mambo ya munazaa. Hayo ndio mawqif ya watu ambayo namatul awsat. Na wakati umetuishia, lakini Allah akituwafikia tutaja kuona mifano mbalimbali kwa nini kwamba hawa namatul awsat walikuwa wamestick na hadithi hii, walishika na mfano kama huo. Ndio hukuta kwamba hata Sayyidina Ali karamallahu wajha aliridhia na kuepuka fitna itakuanzishwa. Kwa watu wengine walikuwa wanashughulika na kumjua mtume azikwe vipi, afanyaje. Sayyidina Abubakar na baadhi wakakaa kuangalia, kwa sababu hapa bila ya kuwa na uongozi patatapanyika, lazima tuweke uongozi kwanza hapa ndio tushughulikie mwili wa nani, wa mtume, sio tupate raha, tunafanyaje? Ikawa watu wamefanya fitna kwamba amepora uongozi, akawalia ameridhia. Kwa sababu nini? Kwanza kukimbia munazaa na kuuzisha fitna, kisha akawa yeye mwenyewe ndo anatoa sapoti kubwa sana kwa wale na kuja kukubali katika ile khilafa ya ngapi? Khilafa ya nne. Si kitu cha kawaida. Ndio wale annamatul awsat siku zote, yani tunatajua ya mambo kwamba tuone sifa za watu kama hawa ni nini, sio munaza. Ingekuwa wewe na mimi, mtume bwana ashanitabiria bwana, kasa bwana, ingekuwa kama kuna utume hamna nafasi kwa mimi bwana, hata Haruni ingekuja bwana, ndo kama sisi bwana, Sheikh alipoondoka bwana aliniachia mimi bwana, aliniambia kabisa bwana. Na siku hizi mpaka watu wana create zile document za uongo bwana, hii hapa bwana wasia wake kaandika bwana. Nini yote wewe ukitakiwa uwe mkubwa utakuwa tu kadri utakavyokuwa, utakuwa itatokea asbabu kadha kadha kadha, mwisho ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba kwa sura kama hiyo. Anasema yutul mulka man yashau wa yanzuru mulka mimman yashau wa yu'izzu man yashau wa yudhillu man yashau biyadihi kullu shay biyadika alkhair biyadihi kullu shay. Kwamba hakuna tena kuwa na mashaka mashaka kuingia. Hii ni mambo ya matamanio au tunasema ibilisi anataka lazima sehemu fulani mimi ndo ni kadha wala kadha. Mwenyezi Mungu atuepushe nafsi kama hizo, atujalie miongoni ambao yastamuna alqaula fayattabi'una ahsana. Inshallah tunakumbushana kwamba kesho ni tarehe 15, ni siku yetu ya kuulizana maswali, na biidhnillah, ikiwa Mwenyezi Mungu atutafikia, tutaanza ile swali letu lile kulijibu la Mazayuni Bani Israeli ndo nani, na pia Makuraishi bado wapo au wameshaondoka. Allah tuwafikie inshallah katika hilo jambo la yastamuna qawla fatun ahsana wa ta'ala. Al-Fatiha. Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'awil tafasir Warzuqna al-amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa barik lana fiha bi rahmatika arrahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha wa anta rabbuha wa maulaha birahmatika ya azizu ya Allah. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina wa alihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.